Mungu wetu muumbaji kaiumba mbingu na nchi. Mungu muumbaji alituumba kwa mfano wake, apewe sifa milele daima, apewe sifa milele daima. Mkoi TV. Watazamaji wenzangu wale wananijua kwa majina, naitwa Doris Mengo. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kule kwa YouTube channel ukinitafuta kama Doris Mengo, ndio majina yangu kamili, utanipata na uweze kupata nyimbo zangu, nyimbo za kufariji, nyimbo za kutengeneza moyo wako, at least uwe unampenda Mungu zaidi. Mkoi TV, muendelee kutafuta nyimbo zangu na mtafarijika mioyoni mwenu. Karibuni sana na Mungu azidi kuwabariki.
Mkoi TV.
Asante ndugu mwandishi kwa kunipa nafasi hii ya kusimulia historia fupi ya maisha yangu, lakini historia hiyo ambayo imenileta hapa ni chanzo kikuu cha kifo cha baba yangu. Labda nisiende mbali sana, labda nirudi nyuma kidogo. Ndugu mwandishi, nasikia kuumia babangu kwa sababu alikufa kifo kibaya, kifo cha aibu, kifo cha fedhea, na watu wengi sana tu walikuwa wanamfahamu. Okay, nirudi nyuma kidogo. Mimi ni mzaliwa wa Dar es Salaam, lakini mama yangu na babangu walikutana mkoani Arusha. Baba ni mtu wa Tabora na mama pia ni mtu wa Tabora, lakini walikutana Arusha katika tu harakati za maisha, wakapendana, wakaanzisha maisha. Lakini kipindi mama yangu anakuwa na ujauzito wangu walipishana kidogo na baba. Mama yangu akatoka Arusha akaja hapa Dar es Salaam kwa dada yake hapo Makongo. Wakati huo mamangu alikuwa na mimba yangu mimi. Kwa hiyo mama akailea mimba yangu, akailea mimba yangu mpaka ilipofika 2004 nikazaliwa. Nilipozaliwa babangu alitoka Arusha akaja Dar es Salaam kuniona, akaja kunipea jina hivyo na zawadi zawadi kidogo, na hisi watu wengine mtakuwa mnanielewa. Akaondoka zake Arusha. Wakati huo walikuwa hawana uelewano mzuri na mamangu kwa sababu ya ile kazi yake aliyokuwa anaifanya. Babangu mimi alikuwa ni mtabibu wa tiba za asili, mtabiri wa nyota. Hiyo ndo kazi alikuwa anaifanya babangu. Mtabiri ni nyota pia. Sasa nirudi nyuma kidogo, kabla ya mama yangu na babangu kuachana, mama alilala usiku akaonyeshwa ndoto, aliota, tuseme aliota vitu vibaya sana ambavyo vitaenda kumtokea babangu mbele. Alijaribu kumweleza baba, lakini baba hakutaka kuelewa. Oh, sisi hii kazi wameanza mababu zetu, mabibi zetu, hamna kitu chochote kilichotokea. Kwa ile ikawa imesababisha utengano na mamangu, ndo akaja Dar. Basi mimi nikaendelea kukua, babangu alikuwa anakuja ananiona hivyo, ananikea kama mtoto hivyo, kwa sababu upande wa babangu mimi tuseme ni wa mwisho. Babangu ana watoto wengine lakini ni wa kiume tupu, kwa mimi ndo nilikuwa wa kike. Basi mpaka nilipofika 2010 nikaanza darasa langu la kwanza la awali. Nikasoma pale Mlimani City, na sio watu wengi mnapofahamu pale Survey. Nikasoma mpaka nikamaliza darasa la saba. Nilipomaliza darasa la saba nikapata matokeo mazuri, nikafaulu kwenda sekondari. Babangu pia alifanya juhudi zote kama mzazi za kufanikisha mimi naanza shule ya sekondari mpaka nilipoanza form 1 shule ya Green Acres iko Goba, na si mtoto wengine mtakuwa mnaifahamu. Nikaanza kidato changu cha kwanza, lakini kidato changu cha kwanza mwishoni mwishoni pale babangu akiendelea na kazi zake kama kawaida, kuna mdada mmoja alikuja, tuseme ni msichana tu, alikuja pale kwa ofisini kwa babangu akihitaji matiba hizi, yani alikuwa na duka akifanya biashara zake, lakini biashara zilikuwa haziendi. Yes, kufanya biashara mtakuwa mnanielewa, biashara zilikuwa haziendi kwa kuwa babangu ni mtu wa tiba za asili. Basi akamwambia kwamba pale ofisini kwako kuna watu watatu wamekuzunguka, wafanya biashara wenzio, kalete majina yao yote hapa. Yule dada kweli alienda akafanya hivyo, akaleta majina yake, majina yote ya wale watu wa pale wanaomzunguka watatu, majirani zake. Baba akachukua yale majina, alivyochukua kama taratibu za waganga, na sisi mtakuwa mnanielewa. Mkumbuke kwamba hapo nyuma mimi nilikuwa huku Dar, Nilikuwa huku Dar. Hizi taarifa mama alikuja kupewa baadaye baada ya kifo cha babangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa huku Dar nasoma. Basi alipopeleka yale majina, baba akaanza kuyafanyia na niliu, tunaweza tukasema ramli. Yes, alikuwa anapiga ramli, akapiga jina la kwanza, akapiga jina la pili, lakini lile jina la tatu kila akijaribu kupiga ramli inakataa. Sijui sasa yani ndo ramli hiyo kupiga, sijui ndo kutabili nyota, sijui sijaelewa, lakini kwa wale ambao mna hiyo experience kidogo nahisi mtakuwa mnaelewa, mtanisamee kidogo. Kila akipiga inakataa, kila akipiga inakataa. Akabidi aende kwenye chumba chake, nasikia kulikuwa na chumba chake, akaenda akatoka tena akapiga, kila akipiga inakataa, kila akipiga inakataa. Akamuuliza yule dada, huyu mtu ni mchawi au anajishughulisha na nini? Akasema hamna, ni mtu tu wa kawaida. Akasema sawa, lakini hakuna kitu ambacho kinashindikana hapa. Babangu kweli akaingia tena mara ya tatu, lakini kila nikikumbuka hiyo mara ya tatu nasikia uchungu mkubwa moyoni, nasikia uchungu mkubwa moyoni sana. Laiti kama baba angejua, laiti kama baba angejua. Basi alipofika mara ya tatu akalipiga tena lile jina, kulipiga lile jina lilitokea kama radi sehemu ya upande wake, sehemu ya kibazi kile cha mlango kwa juu, lilipiga kama radi. Babangu likamrusha, kampiga kama radi, yani kama transformer lile shoti, yani kama shoti ya umeme. Yes, hapo mtakuwa mnanielewa, radi, mfano wa radi. Kipindi hicho kumbuke, mimi nilikuwa zangu huku kidato cha kwanza, nataka kuingia kidato cha pili. Hayo yote yanaendelea, sisi hatujui. Basi babangu akaanguka chini. Alipoanguka chini, yule dada alikuwa pale akajua tu ni mashamsham ya mganga, yani hivyo. Basi yule dada akashangaa tu babangu mimi amekaa kimya, amekaa kimya, amekaa tu kimya, damu zinamtoka puani na masikioni, macho tu ndio ameyafumbua hivi, hayapepesi sehemu yoyote. Yule dada ikabidi atoke nje awaambie wale wasaidizi, kwa sababu baba pale alikuwa na wasaidizi wake pale vile wa kumchumia dawa shambani hivyo. Wakaingia ndani, akasema kimetokea nini? Akasema tu ilikuwa hivi na hivi, ndio hivyo. Basi wale wasaidizi wa baba wakamchukua babangu wakampeleka mpaka hospitali ya Mount Meru, nisi wengi mtakuwa mnaifahamu. Yes, alifikishwa hapo babangu na kuanza kupatiwa matibabu yake. Basi wakati babangu amefikishwa pale hospitalini, sisi huku ndo tukapata taarifa. Alipigiwa mama simu na babangu mkubwa, ndo akamueleza kile kilichomkuta baba. Sisi sasa ndo tukawa ndo tumepata taarifa, ndo kujua kumbe baba, ambapo nilikuwa ndo nimeshaeleza huku nyuma. Mimi kama binti nahisi mtakuwa mnaelewa, mtu ukishafika kidato cha kwanza unakuwa ni unajielewa kabisa. Basi nikamwomba mamangu. Kiukweli binafsi niliumia kwa sababu ndo mtu ambaye nilikuwa namtegemea sana, na ndo nilikuwa nimemaliza sasa kidato cha kwanza mwishoni kule, ndo nataka niende kidato cha pili nitegemea ada ya babangu kwa sababu mamangu hakuwa anajiweza sana. Basi tulipopata ile taarifa, mimi nikamwambia mama, naomba niweze niende nikamwone tu babangu, kwa sababu ya mama kutengana na baba. Mama alikuwa kama na kisirani fulani. Kanambia wewe tu kaa huku, kule baba zako wakubwa wapo, baba zako wadogo wapo, watashughulikia kila kitu, babako atakaa sawa. Kwa kweli kibinafsi mimi akili yangu haikuwa imekaa vizuri kabisa. Ukumbuke kwamba muda huo nilikuwa naelekea ndo kufanya mtihani kuingia form 2. Nilifanya mtihani lakini akili yangu haikuwa sawa, haikuwa sawa kabisa. Kwa sababu babangu nilikuwa nampenda mno mno mno, haijalishi hata kama ametengana na mama yangu. Basi baba zangu wakubwa walifika pale hospitalini na babangu alianza kupatiwa matibabu pale Mount Meru, matibabu, lakini hali ya baba haikuwa vizuri kabisa, haikuwa vizuri kabisa. Japokuwa huku alikuwa anamwambia mama, lakini mama hakuwa mimi ananieleza ile sana, kwa sababu alijua ni kwa sehemu naweza nikasirika kiakili. Basi babangu alipata matibabu, lakini hali yake ikakataa sana. Baba zangu wakubwa wakamchukua wakamrudisha kule Kilingeni, kwa sababu mnajua hizi taratibu za hospitalini, kama wale wauguzi wakitaka kumchukua mgonjwa wao hawawezi kukatazwa.
Wauguzi yani familia, yani wale ndugu zake wanaomuuguza wakitaka kumchukua mgonjwa wao lazima wanapewa, na hizo hospitali zote taratibu zote zipo. Basi wakamchukua pale babangu, lakini hawakumpeleka tena hospitali nyingine. Walimchukua babangu na kumrudisha kilingeni kwake, kwa sababu ni familia ambayo inaamini sana mambo ya kishirikina, yani sana sana sana. Kumrudisha pale babangu, lakini hali yake haikuwa vizuri. Ni mdomo tu ndio ulikuwa unaongea, lakini sehemu hii kuanzia kushuka hapo shingoni kushuka huku chini, babangu alikuwa amepooza kabisa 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 kabisa. Yani naweza nikasema labda baba zangu wakubwa labda walikosea kumuondoa babangu pale hospitalini, huenda labda angepatiwa matibabu zaidi angekaa sawa, au yani nahisi kwa wale ambao mmepitia aina ya maisha yangu, nahisi mtakuwa mnanielewa kile ambacho nawaambia leo. Japokuwa tunamshukuru Mungu kwa kila jambo, lakini basi kufikishwa kule babangu kwenye kilinge chake, baba zangu wakubwa wakaenda, kumbe wakatafuta waganga zaidi ya 20 kutaka tu babangu aweze kusimama. Waganga wamekuja kila aina, waganga wa kila jadi kutoka mikoa mbalimbali walifika pale ili tu babangu aweze kusimama. Lakini hayo yote yamefanyika mpaka babangu kutolewa hospitali kule kurudishwa pale ni mashinikizo ya waganga wenzie, wakiwaambia bwana, inawezekana amelogwa, kwa sababu mtu akilogwa akipelekwa hospitalini anaweza akafia kabisa huko huko, hakunaga vitu vinavyoonekana. Kwa hiyo yote ilikuwa ni sababu ya waganga wenzie. Basi wamejaribu kufanya pale matambiko, wamejaribu kufanya ujadi wao wanaosema zile tamaduni za mganga mwenzao akiwa anaumwa, kwa sababu kuna waganga wengine walikuwa wametoka Gamboshi, wengine walikuwa wametoka Shinyanga huko, wengine walikuwa wametoka Mbeya. Basi kwa sababu babangu alikuwa ni mganga ambaye anafahamika. Basi katika zile harakati za kufanyia wakapiga matambiko yao sijui, lakini kulionekana jina la mtu mmoja katika yale majina aliyoyaleta yule dada yule alikuwa anauza duka, yule ambaye alisema biashara yake haiendi vizuri. Katika yale majina matatu jina moja likaonekana ndio chanzo cha kifo cha babangu. Kwa hiyo lile jina la tatu likaonekana lina shida. Basi kwa sababu turudi nyuma kidogo, kwa sababu wakati yule dada anakuja pale kuleta yale majina kulikuwepo na msaidizi wa baba. Yule dada anamfahamu vizuri tu. Sasa wale waganga basi wakaanza kupiga kupiga, kulionekana lile jina la tatu lina shida. Hata wao pia lilitaka kuwaletea shida hilo jina, likataka kuwaletea shida kabisa. Kwa hiyo ikabidi wamuite yule msaidizi wa baba. Basi yule msaidizi wa baba alikuja akawaeleza kilichokuwapo, akasema tafute huyo dada aje hapa. Basi siku ya kwanza ya pili dada alipatikana, akafika paka pale. Alipofika paka pale wakamuuliza yule dada tu akasema, jamani mnisamee, mimi nilikuwa tu najua tu ni nani, ni mtu tu wa kawaida, ni mtu tu wa kawaida tuko naye tupo kwenye biashara, lakini kufuatilia sio mganga sio nani, ni nanili tuseme hawa shemasi. Yes, shemasi. Alikuwa shemasi pale, au tuseme kwa lugha nyingine mzee wa kanisa. Na watu wengi wanadhani kwamba mzee wa kanisa au uwe mzee, hapana. Hata wewe mwandishi pia unaweza ukawa mzee wa kanisa, hata pia kijana wa miaka 18, ni vile tu kutokana na uelewa wake. Ndo alikuwa ni shemasi pale kanisa la Nabii Mkuu Baba Joy Devi pale Arusha. Ndo alikuwa shemasi pale. Kwa kutokana na vile ambavyo alikuwa amesimama na Mungu, kusimama kwake na Mungu na hisi ndo kulikuwa kumemuokoa. Lile pigo Mungu alirudisha kwa babangu. Inaumiza, lakini ndo hivyo hizi kazi, ndo hivyo kilichotokea pale. Yule dada, waganga wale walimlaumu sana, kwa nini usingekuwa mkweli tangia hapo awali? Kwa sababu watu wa aina ambayo wamesimama na Mungu, sisi kwetu ni mwiko, ni mwiko, ni mwiko. Hawa watu hatuwezi kucheza nao kabisa. Yani katika watu ambao hatuwezi kucheza nao ni watu ambao wamesimama na Mungu. Haijalishi Waislamu, haijalishi Wakristo, haijalishi Waroma, yani mtu yeyote ambaye amesimama sawa sawa na Mungu, hawa watu sio wa mchezo kwetu, ni zaidi ya, ninaweza nikasema hivyo, na ndio umesababisha haya yote yaliyotokea.
Nani? Kwa hiyo maneno anaambiwa nani?
Maneno hayo alikuwa anaambiwa yule dada, wale waganga walikuwa wanamwambia yule dada, yani hawa watu bora ungemwambia hapo awali angekuambia kingine cha kufanya, lakini kwa kuwa umedanganya ndio hivyo. Naweza nikasema, naweza nikamlaumu yule dada, lakini ndio hivyo kilichokuwa kimetokea. Wale waganga wakaendelea kumlaumu sana yule dada. Babangu kumbuke, wakati huo hawezi chochote, amekaa tu hapo kimya, yani haelewi chochote. Basi yule dada akaondoka, lakini wakati alivyosema hivyo, babangu kumbuke alikaa siku moja tu baada ya yule dada kuondoka. Babangu mpenzi mpendwa alipoteza maisha. Naweza nikasema ni babangu shujaa katika mashujaa wangu, kwa sababu alipambana na mimi kuanzia uchanga wangu kunihudumia mpaka mimi kufika hapa. Naweza nikamwita ni shujaa wangu. Haijalishi dhambi zake nyingi ambazo alizokuwa amezifanya kwa namna moja ama nyingine, lakini namzungumzia vile ambavyo alikuwa mwema kwangu. Kama aliua watu, kama alifanyaje, ndio ni pigo la Mungu, lakini kwangu mimi alikuwa ndio msaada wangu. Alikuwa ndio ni mtu mbaya, lakini kwangu alikuwa ni msaada kwangu. Yeye ndo alitakiwa ajue mimi navaa nini, mimi nakula nini. Lakini baada ya kifo chake mimi sikuwa na mwelekeo tena, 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 sikuwa na mwelekeo. Kwa sasa hivi mimi niko hapa jiji la Dar es Salaam, hapa Dar. Babangu kule walifanikiwa kumpumzisha kwa sababu hatukufanikiwa kufika mimi na mama yangu. Walipofikisha kumzika huko, kumpumzisha nyumba yake ya milele mkoani kwao Tabora, wilaya ya Sikonge, maeneo ya Rukamba pale. Yes, ndo alifanikishwa kupumzishwa huko. Kwa sasa mimi niko hapa hapa jijini Dar es Salaam, lakini mamangu amerudi kule kijijini kuendelea tuna na mishemishe zake za hapa na pale, lakini kiuhalisia shule mimi ndo ilikata pale form 2 nikaingia vizuri tu mwanzoni mwanzoni kama miezi mitatu minne pale ada ikawa imeisha. Kwa maisha yangu sasa hivi sio mazuri, sio mabaya, lakini nipo na tanga tanga tu bado. Na msije mkadhani labda ni mama, hapana. Sasa hivi nimefikisha miaka 19 kamili. Niko hapo Wazo hapo nachukuaga machungwa nauza, natembeza hivi. Kuna mwajiri wangu mmoja hapo anatembeza, jioni narudi napata na sehemu pia ya kukaa. Yes. Ushauri wangu kwa Watanzania, kwa watu wanaonisikiliza au kwa watu wengine ambao wanashikilia bado mambo ya sehemu nyingine na kumwacha Mungu. Jamani, wakati umeshaisha, tumtumainie Mungu. Yani tuzidi kutaka kukaa uweponi mwa Mungu, kukaa karibu na yeye, kwa sababu hakuna aliyemkimbilia yeye Mungu akapata matatizo. Nikisema kwa upande wa babangu, kama angelijua angerudi magotini kwa Mungu, huenda babangu mpaka leo hii ningekuwepo naye, hata nisingefika hapa. Lakini kila kitu tunasema kina makusudi, kimtokee mtu ili afundishe watu wengine. Natumaini kwa mlionisikiliza mtakuwa mmejifunza kitu kupitia mimi. Watu kaeni karibu na Mungu. Mungu anaweza, Mungu anatenda. Yule shemasi kama angekuwa hayuko karibu na Mungu, basi yeye angekuwa sasa hivi hayupo, babangu angeendelea kuwepo. Lakini kukaa kwake kwa Mungu na kumpenda kwake Mungu na kutaka kumjua zaidi, mpaka leo hii nahisi atakuwepo. Yes. Na mtu yeyote yule ambaye anamwamini Mungu au ambaye anamwabudu Mungu wa kweli katika makanisa yote, katika misikiti yoyote, basi Mungu anakuwepo karibu na yeye. Msije mkasema labda ni kwa sababu ni nabii, ni shemasi wa nabii mkuu Joe. Hapana, ni yeyote yule ambaye anamtumainia Mungu na kumkimbilia. Natumaini mtakuwa mmenielewa, natumaini mtakuwa mmejifunza kitu kwa wale ambao mpo bado mmeshikilia njia na kuamini kwamba waganga wanaweza wakawasaidia, lakini yupo msaidizi mkuu, yupo mganga mkuu, ni Mungu peke yake. Mganga mkuu ni Mungu, lakini huenda wale waganga wangeacha kuabudu kile ambacho wanakiabudu, wakajua kwamba wenyewe wanaweza, huenda babangu angepona, wangemrudia Mungu, huenda babangu mpaka leo hii ningekuwepo naye. Lakini Kwa wenyewe wanaaminiki kwamba wenyewe kila kitu ni wanaweza, kila kitu wenyewe wanaweza, wana mamlaka yote. Lakini nahisi kwa kila ambacho wenyewe hata wenyewe pia huko waliko walichokiona, nahisi kama watakuwa ni watu wanaojielewa, nahisi watakuwa wamemrudia Mungu. Mpaka siri hii tumeamua kuisema, nahisi ndio itakuwa mara ya kwanza nimeamua kuisema ili kwa ajili ya kumweka mtu huru. Huenda hata yule shemasi wa nabii mkuu wa Joel David alikuwa hajui au alikuwa hatambui, alikuwa hajui, au huenda mpaka leo hii yeye mwenyewe hajui hata jina lake. Mimi mwenyewe binafsi sijui, au hata huyo nabii mkuu Joel David hajui, lakini mimi nimeamua kusema ili kuwaweka watu karibu na Mungu, kuweka karibu na Mungu na jinsi kifo cha baba yangu kilivyohusishwa na kanisa la nabii mkuu au shemasi wa nabii mkuu Joel David.
Binadamu ni mapambo ya dunia, binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja, masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu, yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.